Kila mtu sasa hivi anaweza kawa na uzoefu huu wa kusikia maumivu katika mwili wake na anakwenda hospitalini, na anapofika hospitalini anafanyiwa vipimo, lakini madaktari wanampatia majibu kwamba hasumbuliwi na kitu chochote. Unaweza ukawa unaumwa tumbo, unaweza ukawa unaumwa mgongo, kichwa kinakuuma, unafika kwa daktari hauko sawa kabisa, lakini daktari analeta majibu ya vipimo vyako kwamba hausumbuliwi na kitu chochote kile. Unajua hii ni kwa sababu gani? Yako matatizo mengi yanatokea katika miili yetu kwa sababu ya shida katika akili zetu. Watu wengi akili zao hawazitumii vizuri. Mitizamo yao imekuwa ni mitizamo ambayo haiipi akili afya. Akili inashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu ya mizigo inayobebeshwa, na hivyo wanajikuta kwamba wanapata maradhi mengi kutokana na tatizo katika ubongo. Na mwaka 2000 madaktari wawili wa Marekani waliweza kufanya tafiti, Dr. David Soberly pamoja na Robert Knight. Walipokuwa wamefanya tafiti zao, hasa walikuwa wamejikita kwenye kuangalia ni nini faida ya mtizamo chanya katika afya zetu za kimwili. Moja ya kitu ambacho waliweza kugundua ni kwamba afya ya akili au mtizamo chanya unasaidia kuongeza kinga za mwili. Mate yetu haya ambayo tumekuwa tukiyatumia katika hata kula chakula yana kemikali ambazo huwa zinausaidia mwili kuweza kukabiliana na maambukizi ya maradhi. Walifanya tafiti wakagundua kwamba watu walio na mtizamo chanya, kinga zao katika mate yao ziko juu zaidi ukilinganisha na watu ambao wana mtizamo hasi. Kwa hiyo unapokuwa na mtizamo chanya, maana yake kwamba wewe unajiongezea kinga katika mwili wako. Jambo la pili ambalo walilifanya ni watu wenye matatizo ya kansa. Walifanya tafiti zao kwa watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na tatizo la kansa ya figo. Lakini walipokuwa wamefanya tafiti hizo, wakagundua kwamba watu ambao walikuwa na mtizamo chanya wakiwa na ugonjwa wa kansa walipitia maumivu kidogo na waliweza kuishi muda kidogo mrefu ukilinganisha na watu ambao walikuwa na mtizamo hasi. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kumbe kuwa tu na mtizamo chanya inakupunguzia maumivu katika mwili wako unapokuwa unakabiliana na changamoto yoyote ile, ikiwa ni pamoja na maradhi hayo kama vile kansa. Lakini pia wakafanya tafiti kwenye kituo kimoja cha wazee ambao walikuwa wanaishi wakiwa katika umri wao wa uzee. Kuna chumba kimoja wakatengwa wazee wenyewe wakawa wanahudumiwa kulingana na jinsi wanavyotaka. Yaani walipewa nafasi ya kuchagua wanataka waangalie movie ya namna gani, wanataka wasikilize mziki wa namna gani, wanataka chakula gani. Kwa wakawa na wamepewa nafasi ya kuwa na mtizamo wa kwao ndio wafanyiwe. Alafu kulikuwepo na chumba kingine wenyewe walikuwa wanafanyiwa kila kitu. Kama ni mziki unawekwa pale, basi wanawekewa mziki bila kuulizwa kwamba wanataka mziki wa namna gani. Baada ya miaka miwili, vifo vya wale wazee waliokuwa na mtizamo chanya, waliopewa fursa ya kuweza kuchagua kila kitu walichokuwa wanataka kufanyiwa, vilikuwa vimepungua kwa 50% ukilinganisha na kile kituo ambacho wale watu walikuwa hawajapewa nafasi ya kufanya chaguzi zao. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo mtizamo chanya unavyoweza kuongeza pia maisha yetu. Kwa ukioa na mzee nyumbani kwako, unataka aweze kuishi muda mrefu, lazima umtengenezee mazingira ya kuwa na mtizamo chanya. Asione kwamba yeye sio chochote, atakula chochote, atakunywa chochote, atavikwa chochote. Mpe nafasi ya kuchagua na yeye aonyeshe mawazo yake, anataka kitu gani. Lakini kitu kingine ambacho waliweza kugundua pia ni kwamba afya kwa ujumla, watu ambao wamekuwa na mtizamo chanya ilionekana kwamba wenyewe wana nafasi ya kuishi muda mrefu zaidi ukilinganisha na watu ambao wana mtizamo hasi. Kwa hiyo unapokuwa na mtizamo chanya, maana yake afya yako inaimarika kwa ujumla. Una uwezo wa kufikia malengo yako ukilinganisha na mtu ambaye ana mtizamo chanya. Kwa hiyo kila mmoja ninatamani Baada ya kuwa umenisikiliza hapa, kila mmoja anapaswa kuwa na mtizamo chanya ili kuimarisha afya ya mwili wake, afya ya mifumo ya mwili wake kwa kadri jinsi ambavyo Mungu atakuwa amemjalia kuishi hapa duniani. Kwa hayo ni mambo baadhi tu yanayotuonesha kwamba sisi tusipokuwa na mtizamo chanya, maisha yetu yanaweza kawa yanapitia nyakati ngumu mno ukilinganisha na watu ambao wanakuwa na mtizamo chanya. Kwa kama unapitia nyakati zozote ngumu katika afya yako na madaktari wamegundua kwamba hauna tatizo lolote, anza kushughulikia afya ya akili yako. Ukitibu afya ya akili yako, utakuwa umetibu afya ya mwili wako wote. Utakuwa umetibu afya ya marafiki zako. Utakuwa umetibu afya ya jamii inayokuzunguka, familia yako, kwa sababu sisi tunaishi kwa ajili ya watu wengine. Kwa kama utakuwa na mtizamo chanya na ukapitia nyakati ngumu, maanake hata watu ambao wanatutegemea sisi hawawezi kufikia malengo yao, hawawezi kuwa na furaha, na hivyo na wenyewe watapata maradhi katika miili yao.